Wanawake wengi hupenda kwenda kwa wataalamu wa urembo ili kuchorwa nyusi kutokana na kuwa wao huchukua muda mwingi kujichora na mara nyingi huwa hawapati muonekano wanaotaka. Hata hivyo, baadhi ya wataalamu wa urembo hapa jijini wamewaondolea kero hiyo kwa kuwachora nyusi zao kwa mtindo ujulikanao kama microblading na hata microshading.
Mitindo hii inahusisha mlimbwende kukata nyusi kutumia wembe kisha kupakwa rangi nyeusi ambao humfanya kuwa na muonekano nyeusi nyingi zilizochongeka.
Moja ya sababu ambayo huwafanya wasichana au wanawake kuchukua muda mwingi wanapokuwa wanajikwatua huwa ni kwa sababu wanazichora nyusi zao, kwani kulingana na wataalamu wa urembo, nyusi huhitaji muda, kwani ndo kiungo muhimu cha mwili ambacho humfanya mtu kupata muonekano wa kupendeza kwenye sura yake.
Wataalamu wa urembo wamebaini mbinu ya kuchora nyusi wanawake kwa kuwapaka rangi ambayo inasemekana kubaki kwenye nyusi kwa muda wa takriban miaka 2. Mtindo huu unajulikana kama microblading.
Mtu hata hana kabisa ama venye like umezoea kunyoa eyebrow so azimei vizuri, hii ndio inaweza kusaidia. So itakufanya tu ukae uko na eyebrow imejaa nywele. So the point is ni kumimic, like ifanane tu kama ya nywele ya ukweli.
Kwanza kabisa, mlimbwende hupakwa mafuta haya ambayo yanadaiwa yana uwezo wa kuifanya ngozi kwenye sehemu ya nyusi kufa ganzi. Hufunikwa kwa karatasi hii ili kuepuka mafuta hayo kukauka. Karatasi huondolewa na mafuta hupanguswa baada ya dakika chache. Kisha mlimbwende hutumia kifaa hiki kuzipima nyusi. Hapa anaweka alama ambayo itamsaidia kuzichora nyusi bila kutatizika.
Hapo ndo watu wana struggle. Because unachora moja unaona iko sawa, ukienda kuchora ingine haikai. So you keep changing both of them, unakuta umeshinda hapo. So inakuwa ni process, alafu saa zingine hazifanani kabisa. So ndio maana mtu anataka solution ile hata wahi kuworry about you for like the next 2 years.
Uzi pia hutumika kupima iwapo nyusi ziko sawasawa. Hupakwa kwa mistari miembamba au minene kulingana na anavyopenda mtu. Mlimbwende hupewa muda kujitazama kama mchoro kwenye nyusi ameupenda. Kwa wengine hulazimika kudungwa sindano ya ganzi kabla ya kurembwa.
This is a technique that is painful normally because the technician uses a fine blade to allow the pigment to go into the skin.
Hii ni rangi ambayo huchanganywa na kupakwa kwenye nyusi.
Kuna pigment tu tatu natumia. Sasa ina vary depending na skin. Kama ni mweupe nitatumia inaitwa ebony brown, ni mix na modifier ndio ikiheal isiheal na color grey ama blue. So your modifier inaitwa Caribbean mod. But kama uko na darker skin nita add black magic kidogo tu ndio sasa ikue darker. Because normally ikiheal ina heal lighter than the first day.
Mlimbwende hutumia wembe kukatakata sehemu ya nyusi zilizochorwa, kisha hupakwa rangi. Shughuli hii huchukua muda wa saa 1.
Usinyoe eyebrows, hata kuona vile zinakaa naturally. Ndio nijue venye nitazishape after that. Because ikiwa na nywele inakaa even more natural kuliko kama haina.
Halafu wembe mwingine huchukuliwa ambao pia hutumiwa kukwaruza sehemu ya nyusi iliyokatwa ili rangi iliyopakwa ikolee.
Ndio inaitwa microshading. So after kumaliza bleeding, kama mtu anataka makeup look, ndo naongeza saa hiyo pigment natumia ya kuweka hizo strokes, ku make sure tu iko very dark, iko na hiyo makeup look.
Wanawake wengi wenye nyusi chache kwenye nyuso zao hupenda kufanyiwa mtindo huu wa kuongeza nyusi. Hata hivyo, kuna masharti. Hufai kuosha uso wako kwa muda wa wiki 2 wala kufanya zoezi au kuwa katika sehemu ambayo itakufanya kutokwa na jasho. Haya yote ni katika harakati ya kuepuka kufutika kwa rangi iliyopakwa kwenye ngozi ya nyusi iliyokatwa na kuipa muda kupona vizuri.
Inaweza cause infection ama pia ifanye ukuwe na healing ikuwe premature, like scabs zianze kufall off, like kama haija heal vizuri.
Rangi iliyopakwa huachwa kwa muda wa dakika 10 kukauka, kisha hupanguswa kwa kutumia mafuta haya. Mlimbwende aliyetengenezwa nyusi zake kutumia mtindo huu anashauriwa kujipangusa kwa kutumia mafuta haya maalum kila baada ya muda wa saa 2 kwenye vidonda vya kukatwa na wembe kwenye nyusi. Na huu ndio muonekano wake baada ya shughuli kuisha. Muonekano ni gharama. Halimagongo, NTV, makala ya Ulimbwende.